Dakika 90 zimetamatika ndani ya dimba la CCM Kirumba Mwanza, wenyeji Yanga wakiibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Mbao FC ya jijini Mwanza. Almanusura Mbao ilikuwa wapate bao kunako dakika 44 ya kipindi cha kwanza baada ya mpira wa kurudishwa kwa kipa Abutwalib Mshery kutoka kwa beki kutereza. Hata hivyo aliweza kufikia na kufuta makosa yake. Hadi kipindi cha kwanza kinamalizika, milango bado ilikuwa migumu kwa timu zote mbili katika mchezo wa kombe la shirikisho hatua ya 32 bora. Nyota Fiston Mayele wa Yanga kipindi cha pili ameweza kupachika bao la ushindi katika mchezo wa kombe la shirikisho uliochezwa uwanja wa CCM Kirumba. Bao hilo la Mayele lilipachikwa dakika ya 53 akiwa ndani ya 18 na kuwafanya mashabiki wa Yanga kunyanyuka jukwani baada ya kuifunga Mbao FC. Baada ya mchezo, makocha wa timu zote mbili wanateta nasi.
Comme prévu, le match a été difficile pour diverses raisons.
Mchezo ulikuwa ni mgumu kutokana na ulinzi wa timu hii ambao ulikuwa ni mzuri, lakini yote kwa yote namshukuru Mwenyezi Mungu ameshinda mechi.
In football, the cup games all in the world, you have every time surprise. No, because you play with the team second division, you are sure for winning this game. For that, we prepare my team with big, big, big serious, with big responsibility and big respect for another team. This team play today. All my congratulations for his that prestation. I don't know his English or not. And I know with the condition is difficult. For that we respect all this moment before this game. We change with my player for responsibility, no relax before this game. You respect, and ashkuru sana my player for this discipline, for this respect in sport. You respect every time your adversary. I don't know in English. And alhamdulillah, we have too much player out because injury, because anything. But the player play today. I'm very happy for all. We don't need. I think you don't need the translate.
Tuliingia na game plan ya kuheshimu Yanga na tumecheza, naweza kusema vijana wangu wamecheza asilimia 65, waliweza kufanikiwa, lakini walilose kipindi cha pili, Yanga akaanza kupata tu matokeo. Lakini niseme kwamba mechi ilikuwa nzuri, ilikuwa mechi ya kupambana, ambayo ni mechi ambayo nilitarajia ili nitengeneze kitu, kwa sababu nashiriki ligi daraja la pili, hii mechi iweze kunipa matokeo mazuri kwenye daraja la pili. Yanga wanapokuwa kadi wanavyoanza kuchelewa kupata matokeo huwa wana move wengi. Kwa hiyo nikajua striker wangu anaweza akapambana na watu wale watu wawili ambao wanabaki. Kwa hiyo ndio maana niliingia na mfumo ili watu wengi wawe nyuma mpira kuweza kuwamiliki Yanga.
Naitwa Jamal Abdul Babu, mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, lakini mdau mkubwa sana wa michezo na hasa mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hivyo leo kwanza nichukue fursa hii kuwapongeza Yanga kwa ushindi ambao wameupata, japo ni ushindi mgumu na wa bahati bahati, lakini niwapongeze sana kwa ule ushindi ambao wameupata. Ila nichukue fursa hii kuwashukuru sana wana Yanga na uongozi mzima wa timu ya Yanga kwa kuleta mechi hii kuja kucheza na Mbao katika uwanja wa CCM Kirumba. Kwa hivyo kwa kweli washabiki wamejitokeza ni wengi na kila mmoja amejionea kwamba Mwanza kuna washabiki wengi sana wa mpira. Kwa hiyo nishukuru sana uongozi wa timu ya Yanga, lakini wasihofie ugumu wa timu za Mwanza. Nataka kuomba timu zote ambazo zipo hapa nchini ambazo zinashiriki ligi kuu, basi mpira ni fursa, lakini mpira ni uchumi. Kwa hivyo Mwanza ina watu wengi ambao ni washabiki wa mpira. Kwa hiyo kuleta mechi hizi Mwanza, na ukijua kabisa gharama za kuendesha timu na klabu hizi za mpira ni gharama kubwa, wangetumia fursa hii ambapo huu uwanja sasa hivi hauna timu, wakati tunaendelea kupandisha timu zetu katika ligi kuu, basi watumie fursa hii. Nyewe wenyewe mmejionea uwanja umejaa, na kwa kweli watakuwa wamepata kipato kizuri ambacho hatuwezi tukakisemea, hicho ni wao wenyewe. Lakini mimi nataka kuchukua fursa hii kama mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa. Uwanja wa CCM ni uwanja mzuri ambao wote mmejionea, una pichi nzuri, una sehemu nzuri za kuangalizia mpira. Kwa hiyo na wengine waangalie kama alivyofanya Yanga, basi walete hizi mechi na uhakika zitaongezea kipato katika Timu zao ili ziweze kuziendeleza vizuri timu zao.
Kwa majina naitwa Jonathan Mkumba, meneja wa uwanja wa CCM Kirumba. Niseme nimefurahi, lakini furaha yangu kubwa ni kwamba washabiki wameingia uwanjani bila tatizo lolote na wametoka bila tatizo lolote. Shida tu kidogo ni ile hali ya mvua iliyotokea ndio kidogo imejaribu kuleta kwele, lakini walioingia sio haba, maana nimeona karibia takriban washabiki 10,000 wameingia humu uwanjani.
Vipi sasa kuhusiana na changamoto mbalimbali ambazo mwisho wa siku tunazungumzia kuhusiana na maboresho, vyoo pamoja na miundombinu ya uwanja, umwagiliaji na kadhalika na kadhalika. Je, kwa siku za baadaye hata masuala mazima ya taa, mna mpango wote au kuna fununu zozote ambazo ziko jikoni hivi sasa kuelekea ufumbuzi?
Kuhusu swala la changamoto za uwanja, unaona kuna vishimo shimo kidogo vipo. Uwanja huu unajua ni wa siku nyingi. Uwanja huu wa mwaka 1980 ni muda mrefu sana kwa umri wa binadamu. Sasa ni baba na wajukuu. Kwa hiyo ni uwanja wa siku nyingi, lakini tunajitahidi kuboresha. Shida nyingine iliyopo ni kwamba unajua Mwanza kuna uhaba wa viwanja. Uwanja huu una timu mbili ambazo zinautumia kama uwanja wa nyumbani. Kuna timu ya Mbao hiyo inacheza leo, huu ndio uwanja wake wa nyumbani na inashiriki daraja la pili. Lakini pia kuna timu ya Pamba, huu ndio uwanja wake wa nyumbani, inashiriki daraja la kwanza. Kwa hiyo wanahitaji kufanya mazoezi ili waweze kujiandaa na mashindano. Kwa hiyo mara nyingi wanatumia kwa ajili ya mazoezi hapa. Ndio maana unaona hata hizo dosari tulikuwa tunakosa muda wa kuzirekebisha, kwa sababu huwezi kupanda nyasi mahala ambapo hapana nyasi wakati kesho yake kuna timu inaingia kufanya mazoezi. Tegemeo letu ni kwamba baada ya ligi hii kuwa imeenda imeisha, tutafanya marekebisho maeneo yote ambayo unaona dosari, yote tutayafanyia, kwa sababu uwanja utakuwa umekaa sasa na utulivu au uchezewe. Na kuhusu swala la taa, wamewahi kuja watu kampuni ya Azam wamewahi kuja hapa wakazungumzia habari ya kuweka taa, lakini ukizungumza nao kwa mbali wanasema kitendo cha kukosa timu ya kushiriki ligi kuu inawezekana ndio changamoto. Kwa hiyo tunataka tujitahidi, tuombe Mungu atujalie walau siku moja Pamba akiweza kupanda, basi naamini tutapata taa katika uwanja wa CCM Kirumba.
Ushindi huu unaifanya Yanga kutinga hatua ya 16 bora. Kutoka dimba la CCM Kirumba, hii ni sauti ya G Sengo kutoka Sports Report ya Jembe FM.
Jembe FM 93.7.